Mambo vipi? Hujambo? Hii ni Given Happy. Tumerudi tena kwa mara nyingine, tumekutana na Wanga Boy, tunataka kupiga stori mbili tatu. Kama wewe ni shabiki, endelea kusubscribe, kulike, kushare. Kama wewe ni mgeni, basi fanya hivyo ili tuweze kuwa na jamii kubwa ya Given Happy. Leo tuko na Wanga Boy. Wanga Boy, habari yako bwana?
Ah, poa poa.
Unaendeleaje?
Ah, tunashukuru Mungu.
Sawa, mashabiki wanataka kujua kuna hii situation tuliona Mbosso alifanya ABCD, tuliona Zuchu akaona hapana, mwanaume aweze kunishinda nguvu, wacha na mimi niingie uwanjani kama malkia, au sio bana? Kwa Mbosso tuliona kweli ni mwanaume ambaye hana lebo yoyote sahihi, ako independent. Tuliona kwa malkia Zuchu, tuliona ujasiri kwamba ana uwezo, anaweza pigania jina yake ya Zuchu na akafika sehemu, au sio bana? Ni kipi kilikuja kwa akili yako kaona hapa kuna upinzani mkubwa kati ya Mbosso na Zuchu? Karibu.
Kila mtu amefanya kwa nafasi yake, naelewa. Kila mtu amefanya kwa nafasi yake na kwa uwezo wake. Sasa mashabiki ndio wanaongea. Lakini Zuchu amefanya ubunifu, Yani amekuwa mbunifu sana.
Amefanya balaa.
Lakini nani Mbosso yeye ameua kabisa show.
Kuna kukua ubunifu na kuna kuua show.
Na kuua show. Unaelewa, Mbosso amefanya show kali yani.
Ameua.
Ameua. Yaani amefanya show kali ya kuvutia. Kijiji yote inaimba. Lakini Zuchu, unajua ngoma zake ziko na aina ya watu. Wanawake ndio wanapenda ngoma zake sana na watoto.
Sana.
Zuchu.
Yes.
Sasa wanawake na watoto. Sasa ukikuja pale kwa uwanja
Watu wazima,
kulikuwa wanawake kidogo na watoto sio mingi pale.
Watoto wa kike.
Watoto wadogo na wanawake wachache, lakini pale kwa uwanja kulikuwa wanaume wengi sana. Ndio wanaume ndio wanafuatilia nini mpira sana. Ndio walikuwa wengi. Sasa Zuchu akiimba zile ngoma zake za watoto watoto, zile ngoma wanaume wengi hawawezi imba zile ngoma. Unaona? Wengi hawawezi imba zile ngoma. Lakini nasema wanaume hawawezi imba zile ngoma za Zuchu.
Wamama na watoto.
Mwanaume tu mwenye anajielewa vizuri akae eti aanze imba ngoma za Zuchu, no. Lakini anasikiza.
Hawezi pandishwa na mzuka ati acheze nini.
Anasikia, no. Hapana, sasa hiyo utaonekana kama vile unaelewa. Sasa lakini ukikuja kwa Mbosso, Mbosso Khan, yeye anaimba ngoma za aina yote. Zana, wanawake wana vibe na ngoma zake, wanaimba mwanzo hadi mwisho.
Wanaume
Wanaume wanaimba hadi mwisho kabisa, na watoto wote yeye anawashika.
wana vibe
Nani?
Mbosso.
Mbosso. Sasa kwa uwanja yeye alikuwa anaimba na mashabiki wote
Wote
wana vibe na yeye. Sele bana we, sele. Sele. Ah, nani ata vibe na hiyo ngoma? Kila mtu. Na mwanamke, na mtoto, na mwanaume wote.
Ana vibe.
Anaenda kupiga zile ngoma za kutulia. Power, power. Unaelewa?
Ya mapenzi hiyo sasa.
Kila mtu wanawake wana vibe na hizo ngoma. Hata wanaume. Hakuna ngoma za kubembeleza, kuna ngoma za kuvibe, hakuna ngoma za aina tofauti.
Aina tofauti.
Zuchu ngoma zake nyingi ni zile ngoma za kulia, za watoto.
Kama kaachwa,
Za watoto watoto, yani ngoma zenye Amanda ya, za hivyo. Mwanaume chapati, sijui sukari, mwanaume gani anazaa?
chapati.
Hapana, lakini kila mtu Zuchu amefanya vizuri kwa show.
Hawezi.
Mbosso amefanya vizuri zaidi. Mbosso ameua.
Amewa show.
Ameua show. Mbosso ameua show. Chino aliua show. Chino alifanya vizuri. Japokuwa hatazungumziwa sana, lakini Chino ameua show.
Mbosso ameua show.
Sasa una mashabiki wanataka kujua ile ubunifu Malkia Zuchu amefanya, wanasema kuwa wamejaribu, WCB wamejaribu kumtengenezea mazingira mazuri ya kumfunika Mbosso, lakini watu wanasema bado Mbosso ana ile power ya kufocus na muziki. Kwako unaona ni sahihi kile ambacho mashabiki wanasema?
Si hivyo, si hivyo.
Kwa sababu wanasema WCB ubunifu umeisha.
Sasa unajua nini? Unajua nini? Mashabiki wanaongea, wewe huwezi pangia mtu kuongea, unaelewa?
Kuongea.
Kila mtu anaamua aongee nini kwa wakati sahihi, kwa wakati gani.
Chenye nataka.
Sasa mashabiki ndio wanaongea hivyo, lakini kila mtu amefanya jambo yake na mipangilia. Juu Mbosso amefanya leo yake, kesho Zuchu akafanya yake. Sasa hiyo vitu huwezi vipanga kwa siku moja. Hiyo ni vitu vyenye ulikuwa umepanga one week, 2 weeks ago. Maana Mbosso alikuwa amepanga mimi ndaingia hivi, Zuchu na mimi alikuwa amepanga na mimi ndaingia hivi. Sasa Zuchu akafanya, Mbosso akafanya. Huyu atafata ataonekana kama vile amefanya kwa sababu ya nani? Ya Mbosso. Lakini ni kitu kenye alikuwa amepangilia kufanya. Juu hiyo ni vitu mingi sana, vinaomba vitu mingi, pesa, watu, nini. Sasa huwezi vipangilia kwa siku moja. Eti Mbosso ameua, itabidi na mimi nifanye hivi juu niue zaidi yake. No, kwa siku moja huwezi. Unaelewa?
Inawezekana kweli.
Lakini kila mtu amefanya show kwa uwezo wake.
Uwezo wake.
Unaelewa? Kila mtu amefanya show kwa uwezo wake. Ile show angepea Chris Brown angeua zaidi, wangepea na Travis Scott angeua zaidi.
Angeua zaidi.
Unaelewa? Lakini wamepea Zuchu akafanya kwa uwezo wake, wakaipea Mbosso akafanya kwa uwezo wake.
Mbosso.
Kila mtu pale amefanya kwa uwezo wake, lakini wangeipea Chris Brown, wangepea Travis Scott, wangepea Beyonce, abuda angeua zaidi.
Ingeua zaidi. Ingekuwa
Wangepea wakina Wizkid wa nani kule, wangeua zaidi. Juu ni vitu vyenye wamezoea, lakini Mbosso hajawahi kwanza, ndio bado ana perform kwa uwanja, hajawahi kufanya show kwa uwanja, unaelewa?
Ndio ana perform. Hii ni mara yake ya kwanza.
Mara yake ya kwanza, lakini amefanya vile, so unaona amefanya kazi kubwa.
Tuseme ameweza, amefanya uwezo.
Zuchu mwenyewe ndio mara yake ya kwanza wanampea nafasi, aliperform lakini ndio mara yake ya kwanza kama vile yenye anaongoza ni show, unaelewa?
Hajai perform kwa SIMBADAY, aliperform.
Sasa hiyo yote lakini amefanya hivyo,
Ile ya kwanza alikuwa amealikwa na waimbaji wengine, si kulikuwa na kina Alikiba na nini, si ndio?
si ndio hiyo?
Lakini hii ya Mwananchi yeye ndio alikuwa amesimamia show.
Yani Mbosso na yeye ndio walikuwa wanaongoza show, wasanii wakubwa, alafu ni kama vile wasanii wakubwa alafu wanaleta msanii mdogo sasa, hao wote perform tu hapo, unaona?
Wengine wanafuata baadaye.
Lakini kuongea ukweli, wote wamefanya kazi kubwa, lakini Mbosso ameua zaidi. Hiyo ndio kweli.
Kwa hivyo unampea maua yake kwamba Mbosso ameua.
Na pia wote maua, na pia wote maua, lakini Mbosso ameua zaidi.
Kwa nini pande wa WCB hawakupost kile ambacho Mbosso alikiperform tangu tulivyoona akitengeneza kile kitu kinakaa kama movie series nini na nini, akaingia kwa uwanja akiwa na mazombies. Tuliona WCB hawakupost any kitu yote chenye alitengeneza SIMBADAY, alafu wanasema ni marafiki, ni wa karibu na Mbosso. Kwako nalizungumziaje? Unaona kwamba kuna upendo kati ya Mbosso na WCB ama walimwacha tu waende tu apambane tu wasimsupport?
Wasafi ndio haijaposti Wasafi TV ama Wasafi Media ama WCB kama lebo.
Sio nani, tuseme WCB kama lebo. Sio WCB kama lebo, Wasafi.
Sasa Media haijaposti
Wasafi Media. Sijaona hiyo.
kweli.
Kweli.
Wasafi kama Wasafi Media ndio haijaposti.
Mwana Given Happy, huyu ni Wanga Boy, anataka kuhakikisha ni kweli Wasafi Media waliposti kile ambacho Mbosso Khan alifanya siku ya Simba Day. Wanga Boy anataka kutuhakikishia Diamond hakuposti, Wasafi Media hawakuposti. Of course, rebo ya WCB hawezi kuposti kwa sababu haiko pamoja na wao, lakini Wanga Boy anataka kutuhakikishia, je, waliposti?
Hawajaposti.
Hawajaposti. So unaona hapo kuna picha mbaya kwa msanii kama Mbosso, anafikiria wamemwachilia huru aende akajitegemee, lakini bado hajaona nguvu kutoka pande ule mwingine. Unawaambia nini mashabiki?
Sasa hapa kama Wasafi Media, Wasafi TV, wamefanya makosa, lakini wako kwa business.
Makubwa.
Kwa sababu gani naweza sema hivyo? Juu hii Simba Day ilikuwa chini ya Clown FM ya King Kiba,
Ya Yanga. Clown Simba Day, Simba Club
Simba Club ilikuwa ya media ya Alikiba, sawa?
chini hiyo yenye Mbosso ameperform.
Hiyo ni Mbosso ameperform Clown FM.
Aha.
Sasa Yanga ilikuwa Wasafi TV, Wasafi nini FM. Sasa hapa hawawezi posti business ya watu
Kitu chenye kinasimamiwa na kampuni nyingine.
na kampuni nyingine, lakini waliongelea, unaelewa? Kuna nani hawa wanahabari wa Wasafi, Oscar aliongelea, lakini hawajaposti.
Wanahabari wa Wasafi. Hiyo si kusupport
Hawajaposti nini show ya Mbosso.
show ya Mbosso.
Kwa sababu gani? Hata huko nako kwa hii nani, hii media ya Alikiba hawajaposti show ya nani,
Oscar ni kwa timu gani? Simba.
si najua ni wa Simba ama Yanga hapo, sijui, sikumbuki vizuri,
Inawezekana kama ni wa Simba lazima izungumziwe kama Simba, lakini upande wa Mbosso ingezungumziwa kama Mbosso Khan awamesema ameua, lakini unaona WCB hata Baba Levo mwenyewe hajaongea kitu.
unaelewa? Baba Levo ataongea nini?
Yeye anapambana na maisha mengine ya kampeni huko.
Ya, hawezi ongea. Sasa hizi unaona anaongea kitu, ana focus na mambo ya siasa,
Siasa inamchanganya.
unaelewa? Sasa hakuna vile wanaweza posti business ya nani, ya Alikiba, unaona? Lakini na hiyo nani WCB haiwezi posti business ni si yao, no, hawana mkataba na Mbosso eti tutakuwa kuposti, unaelewa?
Ya mtu mwingine hawana mkataba.
Lakini kupongeza ni jambo la maana, ndio kupongeza
Ile kumwongelea. Mdogo wangu umefanya vizuri.
wakina Rayvanny amemposti Insta story, akasema mdogo wangu umetisha, akaposti Zuchu, wane umetisha, hivyo maisha yanasonga mbele.
Nikuulize swali, kuna ubaya gani kwa Harmonize na Mbosso? Sio Rayvanny, sorry. Harmonize, kwa sababu sijaona any post yoyote kuhusiana na Simba Day. Ndio Harmonize ni wa Yanga, ni mwananchi, lakini unaweza kosa kusupport timu ya Simba kwa sababu wewe ni mwana Yanga, lakini support msanii. Kama wewe ni msanii useme kaka yangu, ndiyo congratulations, umeua, iko shida.
Hapana, si hata siku hizi amu aposti vitu, anaiua nini akwemo, kuna kitu ana focus nayo. Sasa hata akienda perform show za CCM nini aposti, yani kuna target zake zenye akwemo, na sio lazima ni kuposti. Naweza kupigia simu, kijana umeua,
Ukiposti kuna viewers zingine zinatoka kwa watu wengine wanasema, oh, kumbe Harmonize ni mtu mzuri bana, ana support kijana.
ndio, lakini kijana kama mimi nimekupigia simu, Bwana Umeua, Weka bidii, umetisha kabisa.
Umeua. Weka bidii.
So utasema thanks. Utasema asante sana brother, nashukuru. Si wewe mwenyewe unajua kama huyu jamaa anakusupport. Mbona tena si lazima aweke pale mbele.
Sio lazima aweke public.
Kwa sababu gani? Kila mtu ako kazi. Ila IG ni kazi, ni business ya watu. Inaweka watu mjini pale IG ya wao majamaa.
Ni kweli.
Sasa bwana Simba yeye hawezi kuja kukuposti na ndio business yake hiyo, unaelewa?
Naelewa.
Hauna kazi na yeye, akuposti tu? Hapana.
Rayvanny ni nani? Ni Azam ama ni Simba?
Ni Simba.
Ni Simba.
Kwa sahii ni Yanga.
Rayvanny. Mwananchi.
Kitambo alikuwa Azam.
Azam.
Kama wamemnunua kaa nini hatujui.
Oh, ndio maana amemposti Mbosso
Ameposti Mbosso wa wapi?
Wa Simba.
Wa Simba. Kuna ubaya gani hapo?
Ndio maana akafanya hivyo. Amefanya hivyo kwa sababu yeye ni mwana Simba.
Ni mwana Yanga.
Ni mwana Yanga.
Akaposti nani? Ni Mbosso Khan.
Mbosso Khan. Katisha sana.
Katisha. Akaenda akam comment pale.
So kwa tuseme tukue na hiyo imani kwamba Harmonize anaweza kuwa alimpigia bwana mdogo bro, ulifanya.
Na si lazima umpigie, kila mtu ako kazi. Wale ni wasanii. Unaelewa? Wasanii huwezi elewana na kila msanii.
Lakini kwa ile ngoma ya Power, ile ngoma ya Power Harmonize alisema Power ni ngoma kali.
Nakuelewa, nakuonesha tu. Sawa, anasema Power ni ngoma kali, lakini sio eti ndio wako karibu na yeye. Unaelewa? Lakini kuongea ukweli ni hivi. Amo hatujui mahusiano yeye na nani na Mbosso.
Na Mbosso.
Lakini najua tu wako vizuri, lakini wasanii ugomvi inakuwaka. Unaelewa? Ugomvi iko na si lazima wasanii waelewane.
Inakuwaga.
Lakini ndio maana ukienda Nigeria utakuta kuna wasanii wenye wako na maugomvi.
Lakini hawasemi.
Wako kimya. Wasanii wengi pale wako na maugomvi, lakini wako kimya.
Kwa nini wasiweke publish watu watatue shida?
Sio hivyo, kwani watu ndio watatatua shida ama nini? Kwa nini?
Kama ya Mbosso na ya Diamond, na watu waliingilia kati kesi katulie na Mbosso.
Watu Diamond na nani? Nani aliingilia kati?
Watu na ile comment za watu kuingilia Diamond akakaa kimya.
Hapana, hapana, si hivyo. Watu hawajaitatua mashida za watu. Hiyo ni uongo.
Ni kuchekelea tu.
Watu tu wana comment basi.
YouTube zao ziende mjini.
Watu wana comment basi, hawatasaidia kitu. Lakini wewe ukiona mbona hapa kuna hakuna kuna shida, mbona nisiiti kijana tuikae chini tuyamalize?
Shida. Tuongee.
Ni wewe mwenyewe ndio naita kijana wa tuyamalize, tuache hii mambo ya kupita hii, tuyamalize kijana.
Okay.
Hivyo lakini hakuna shabiki ama watu wanaozamaliza ugomvi. Ndio maana ile ugomvi ya Rayvanny na nani na bwana Konde, hiyo ugomvi walimaliza yeo kwa yeo.
Kijana na kwa na hao wawili tu peke yao.
Bwana Konde alipigia Rayvanny simu. Kila mtu anaona, kila mtu kwa maisha yake. Kila mtu anaendesha magari, kila mtu ako manyumba, kila mtu ako na maisha yake mazuri.
Mbona tuumizane?
Mbona hasa maugomvi juu ya wanawake? Haisaidii.
Tuachane naye.
Unaona, akapigia nani, akapigia bwana Rayvanny simu. Enyaje brother, poa. Uko poa ya. Unaongea na mwana Konde hapa. Oh, haina shida.
Tufanye hivi na hivi na hivi.
Ulikuwa semaje? Oh, unaona brother, dunia nini na nini. Mambo ya maugomvi si jambo nzuri. Na unajua watoto tushazaa, tuko na familia, tujue ya kesho.
Tuachane naye.
Tunaweza kaa chini tuyamalize. Oh, sawa. Wakada wakakutanana mahali, chupa moja mbili, mazungumzo. Chupa moja mbili, mazungumzo. Asa wanayamaliza. Ndio sio watu ni washajipata wanaongea hivyo.
Collab ikaingia.
Collab ikaingia na mambo mengine inaingia mambo ya business zingine zenye hujui. Unaelewa? Jua wale wanaongea vitu mingi. Wanaongea mambo ya biashara, nini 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 nini, mambo kama na hiyo. Sasa juu kwa sababu gani wamepatana wote, wako na pesa, wako vizuri, wanaishi vizuri. Hivyo ewo ndio wameyafanya nini, wameyamaliza. Sio mashabiki.
Wao wenyewe.
Shabiki tu, wala Konde ni mkali, oh, wala nani ni mkali, lakini Chumvi.
Wanaongeza chumvi.
Unaelewa? Hiyo ni kuongeza chumvi. Oh, Konde ni mkali sana. Oh, Rayvanny ni mkali sana. Oh, Konde ako na pesa. Oh, Rayvanny ako na pesa, yani vitu mingi mingi. Sasa waliamua wakae chini Wayamalize.
wayamalize.
Ndio hiyo wameyamaliza na maisha yasonga mbele.